Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza watu wa Stanbic Bank kwa kuweza kurejesha kwa jamii, na wamechagua utaratibu wa watoto afya kadi kuweza kuwapatia watoto wapatao 100 kwa mkoa huu wa Mbeya kuwapatia bima ya afya Toto Afya Kadi, lakini pia watoto, jumla ya watoto 900 kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, wamechagua jambo jema katika kurejesha kwa jamii faida ile wanayoipata. Lakini pili, tunapenda kutoa wito kwa taasisi nyingine. Tunajua zipo taasisi nyingi tu hapa mkoani Mbeya ambazo zinaweza kutumia mpango huu watoto afya kadi kuweza kurejesha kwa jamii, kuweza kuwapatia watoto walio katika mazingira kama haya kwenye vituo vya kulelea watoto Toto Afya Kadi, na wakaweza kupata huduma za matibabu mwaka mzima. Kwa hiyo tunaipongeza benki ya Stanbic, lakini pia tunatoa wito kwa taasisi zingine, lakini pia hata wazazi waweze kuwakatia watoto Toto Afya Kadi, lakini pia walezi, lakini pia kama ofisi ya mkoa tumeshuhudia watu wengine ambao wameweza kujitolea, wengine wanasema sadaka, wanatoa sadaka yao kupitia mpango huu wa Watoto Afya Kadi. Wanawalipia watoto katika vituo hivi vya kulelea watoto na wanaweza kupata bima ya afya ambayo itawawezesha kupata matibabu katika vituo vyote tulivyovisajili hapa nchini.
Maana ya bima ni kitu kinachokupatia assurance ya jambo fulani. Kama ni gari, assurance ya gari; kama ni nyumba, assurance ya nyumba; kama ni afya, basi ni assurance ya afya. Kwa hiyo kwenye bima ya afya ni tunajipa uhakika wa matibabu tunapokuwa tumeugua. Magonjwa ya binadamu hayatokei kwa ratiba, na kwa sababu hayatokei kwenye ratiba, huwa yanaweza katokea wakati ambapo una fedha ama hauna fedha. Lakini si magonjwa yote yatatibika kwa hela ya kawaida. Kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kapukutisha kabisa mfuko wako. Kwa hiyo bima ya afya kwanza inakupatia uhalali na inakupatia uhakika wa kuweza kupata matibabu yako pale unapoweza kuugua ghafla au vinginevyo. Lakini huku mahospitalini, mara ya kwanza bima yetu ya afya, watu wenye kitambulisho cha bima afya walikuwa hawawasaidii kabisa wagonjwa, kwa sababu ilikuwa ni tabia kwamba unakwenda hospitali kwa fedha, na kwa sababu kulikuwa kuna ulaji na upigaji mkubwa kwa baadhi ya watu wetu ambao walikuwa kwenye mahospitali haya, basi mtu mwenye bima afya ilikuwa ni kama adhabu na sio kama faraja au faida. Lakini kwa sasa tabia hii, na hasa hasa baada ya awamu ya serikali hii ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, angalau kwa kiasi kikubwa, angalau kwa asilimia zaidi ya 70, nidhamu kwa watumishi imezidi kuboreshwa sana. Na kwa mantikio sasa, bima afya unapokuwa nacho kile kitambulisho, si adhabu tena, si kutengwa tena, bali unahudumiwa kwa haraka, na kwa sababu serikali yetu chini ya Wizara ya Afya imeboresha sana upatikanaji wa madawa, na hasa yale madawa ya magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo leo hii madawa yanapatikana kwa asilimia 98 katika mahospitali yetu. Lakini vile vile kuna sera mbalimbali ambazo zinazidi kuboreshwa, kama za watoto, kama za kina mama wajawazito, kama za wazee. Yote haya ni makundi maalum. Kwa mimi sasa ni wito wangu, si tu kwa Mbeya na hata Tanzania yote kwa upana wake. Leo hii tuna kitu kinaitwa vikoba, bima ya vikoba ambayo ni bima ya wajasiriamali vikoa wanajiunganisha katika vikundi, alafu wanapata bima zaidi kama ya 70,000 na hivi kidogo, lakini wanatibiwa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni wajibu wangu, ni wito wangu kwa Watanzania wote kuona kwamba wana wajibu mkubwa sana wa kupanga mipango mizuri kuhusu afya zetu. Kwa hiyo pale utakapokuta kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivi, basi wapate kuchangia hiyo fedha, waweze kukata vitambulisho vya bima afya, nasi tutaendelea kuboresha nidhamu kwa watumishi wetu afya, ili angalau kila kitu kiweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mimi ninaitwa Dr. Naftali Ng'ondi, ni kamishna ustawi wa jamii, lakini niko katika shughuli hii nikiwa namwakilisha katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi naamini hamasa ipo ya kutosha ya wananchi kuweza kutafuta njia za kugharamia matibabu kabla hawajaugua, ila tu wakati mwingine unakuta wanakuwa hawafahamu wataanzia wapi. Kwa hiyo sisi kama wizara, na tukio hilo limetukumbusha kwamba tunahitaji kutoa habari vya kutosha na kuweza kuelekeza wananchi taratibu zinazotakiwa kufanyika, na wananchi wote kadri ambavyo inawezekana wakawa na aina fulani ya bima ili kuweza kujikinga na maradhi kabla ya kuugua kufika hospitali. Lakini katika ile ambalo lingine kubwa limejifunza ni kwamba mwitikio wa sekta binafsi bado ni mdogo. Wenzetu Stanbic Bank Leo wamejitolea, lakini kuna taasisi nyingine nyingi tu za fedha na taasisi za uzalishaji mali za watu binafsi. Tunapenda basi hizi taasisi ziweze kuungana mkono na serikali pamoja na azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na afya bora ili kuweza kujisaidia katika kutoa kidogo tu kwa nafasi yao kuweza kuwakatia hizi bima. Mimi naamini sekta binafsi na taasisi zingine wakijitolea, kwa mfano huu wa Stanbic Bank, Watanzania wengi wataweza kupata bima za matibabu.